Hello. Naongea na mwalimu mkuu. Sasa mwalimu mkuu, mimi nalalamika hapa, nilikuwa nimeshajiandaa, niko standby, nimeanza, nimeshavaa vizuri na kuja kwako mwalimu. Kitu ambacho mimi kimenipa wasiwasi, nampigia mwalimu ananiambia eti nafoka nini wakati mtoto wangu kila siku anatengenezaga utumbo. Ntiota atulinda kokushubira MUJWAU mtoto wangu wa sita. Eti alikuwa anafanya utumbo tu. Sasa kama alikuwa anafanya utumbo wakati mimi nilikuwa nalipa hela, yani nilikuwa nalipa hela yangu, alafu mtoto yuko shuleni kwenu anawafanyia nyie utumbo, mnapata mboga, mimi nakula ntura. Sigombani kwamba nataka nini, hilo swali ni dogo. Nauliza huo utumbo anaotengeneza wakati mimi kila siku sina mboga. Na wamefichua siri kwamba watoto wetu wakija hapo shuleni wanatengeneza utumbo wenu, nyie mnapata mboga, sisi tunalipa ada na vile vile tunawanunuli, watoto wetu wanawatengenezea nyie mboga. Bila kupata huo utumbo tutafikapo. Ntukobayo no mukoti ntugyayo, tutaenda na kotini, nataka huo utumbo. Tutafikapo, mimi ninachosema tutafikapo kwa sababu huwezi na amefichua siri, sijua alikuwa amelewa. Manya ya banywa ile mbandule. Ameshtukia ameshasema kwamba mtoto wako anatengeneza utumbo. Sasa kwa nini hawatengenezee utumbo? Alafu mwalimu ana aibu ananijibu hivyo. Kwa nini hii? Sasa gharama hizo nirudishiwe, ada zangu ninazolipa kila siku, au nipewe hizo mboga.